Pamoja? Dada pale amesema mtu hana ugonjwa. Hapana. Yaani mimi hapa Rehema naweza kaa na ugonjwa mkubwa, huenda nimeshaambiwa baba nitaishi miezi miwili mitatu, lakini usitambue katika kunichanganua kwamba mimi nina afya ukaona nimekamilika. Tutakuja kuona huko mbele. Sawa eh? Kwa hiyo sasa ili we mwanadamu uweze kuonekana umebalance, unatakiwa kuwe na uwiano wa hivyo vitu vitatu. Nataka nisiende mbali kwa sababu tusikose ambacho tutaka kujifunza leo. Twende sasa afya ya akili. Ukisikia neno afya ya akili ni nini? Labda kwa sababu hatutarudi kwenye afya, nataka nichangie hapo kidogo. Tunapozungumzia mwili, kimwili, unaelewa nini? Nataka manake sitarudi kuzungumzia afya kwa ujumla hapo, tunakwenda kwenye afya ya akili. Ukisikia neno kimwili, ukamilifu kimwili, ina maana gani? Kwamba mwili wenye afya ni mwili wa namna gani? Swali gumu. Basi twende tu haraka haraka. Yaani ukizungumzia mwili, Rehema hapa mwili wangu unaona bado uko sawa, si ndio eh? Lakini unaweza ukaniambia nichuchumae na kunyanyuka mara ngapi nikashindwa. Unaweza ukaniambia nirukeruke nikashindwa. Kwa mwili unamaanisha mwili wako viungo vinafanyaje kazi? Sawa eh? Kinachoingia mwilini mwako ni kitu cha namna gani? Kinarutubisha mwili wako, sawa eh? Sio tu kuonekana hivi. Unaelewa eh? Yaani mwili ni neno pana, kuanzia chakula, unavyo function. Unaweza ukaambiwa Rehema afya yake ya kimwili haiko sawa kwa sababu labda nashindwa kutumia mikono yangu kufanya jambo fulani. Lakini wakati huo huo huu mwili unaweza ukaonekana niko sawa, lakini nishindwe kufanya jambo fulani, yaani mikono ikatae. Source sio ugonjwa wa kimwili, source ni changamoto ya kiakili. Tuko pamoja eh? Afya ya akili kwako unafikiria ni nini? Twende hapo sasa hii tufikie kwenye mada yetu ya leo. Afya ya akili. Natamani tuanzie kule nyuma. Afya ya akili. Mimi sijui kuhubiri, najua tunajifunza kwa pamoja. Afya ya akili. Mtu akisema afya ya akili, kuna ambaye anaweza akatuambia mtazamo wake afya ya akili ni nini jamani? Unavyofikiria. Nimesema kila mtu ana mtazamo wake, si ndio eh? Leo tunakuja kujumlisha mitazamo yetu na kuongeza maarifa zaidi. Kila mtu ana mtazamo wake. Yaani tungekuwa na muda ningempa kila mtu mic aseme yeye anafikiria nini, lazima angekuwa na jambo lake. Huku nyuma mnataka niondoke hivi hivi? Kweli? Dada nyuma pale. Afya ya akili, utulivu. Asante. Utulivu, hekima ni afya ya akili. Asante sana mama. Hapa afya ya akili. Wanafunzi, ukisikia neno mental health, afya ya akili, unafikiria ni nini? Asante.
Ni hali ambayo akili ina uwezo wa kuchanganua na kupambanua mambo kulingana na namna ilivyotengenezwa.
Asante. Anasema ni hali akili inavyoweza kuchanganyua. Rudia tena. Unajua na mimi nimezeeka kidogo. Na sahau sahau.
Ni hali ya akili kuweza kuwa na uwezo wa kuchanganua,
Uwezo wa kuchanganua.
ndio, kuchanganua na mambo yake, in short, uwezo wake.
Uwezo wa akili kuchanganua mambo yake. Akili ina mambo mengi. Sasa uwezo wa kuyachanganua kipi ni cha wapi na wapi, kaka anasema hiyo ni afya ya akili. Hapa mbele. Afya ya akili. Kaka naomba mpe mic nani dada pale. Asante. Afya ya akili ni nini?
Afya ya akili inahusisha ustawi wa kihisia, kisaikolojia na kijamii ambayo inaathiri utambuzi, mtazamo na tabia.
Asante. Tumesikia eh? Hayo ni mawazo yetu, yote yana usahihi. Yote yana usahihi, yote yanamaanisha uwepo wa afya ya akili. Sasa tuichanganue afya ya akili. Kwamba afya ya akili ni nini? Wanasema ni yule mtu mwenye uwezo wa, niseme kwa Kiingereza tuje kwa Kiswahili, realize their potential. Kutambua potential. Pastor, Kiswahili kizuri potential. Kutambua umuhimu wako wewe wa kwako, sawa eh? Uwezo wako, unaweza tukatumia uwezo wako. Yaani wewe mwanamama, wewe mwanafunzi, wewe baba, wewe nani kijana, unafahamu umuhimu wako, sawa eh? Kutambua tu ile kwa nini uko hapa duniani, hicho ni kimoja. Pili, anasema kuchukuliana, cope with life stresses. Maisha yana mengi, ndio maana anasema pale akili iwe na uwezo wa kuchanganua na kuweza kuendesha mambo yake. Kwa hiyo pointi ya kwanza, ujitambue, naweza tukasema self recognition, kujifahamu wewe ni nani, umuhimu wako hapo ni nani. Lakini katika hapo hapo kuna mambo mengi, msongamano. Unajua neno mawazo, leo tutazungumzia nguvu ya mawazo, lakini sasa yakizidiana yanasongana, si ndio eh? Yanaleta msongo wa mawazo. Jinsi gani unachukuliana na msongo, kuchukuliana na changamoto za kila siku za maisha, jinsi gani? Hiyo inasema afya yako ya akili ikoje. Lakini pia to work productively, jinsi gani unafanya kazi yenye mashiko. Tukisema hapo tunaelewana? Kazi yenye mashiko, to work productively. Umeshawahi kuona mtu anafanya kazi asubuhi mpaka jioni lakini haina majibu? Mmeona eh? Ni changamoto. Kwa hiyo sasa lazima kazi uwe unaifanya na kazi yako ilete nini? Mashiko, ilete majibu. Contribute to their community. Ametaja pale dada masuala ya jamii, na hii hapa pia jamii. Unajua hii ni community eh? Ni Seventh Day Adventist community, si ndio eh? Ni community ya wanawake wa TRVF, si ndio eh? Tumekusanyika. Wewe una contribution gani? Ni kitu gani unakiwekeza? Eh? Si umeshafahamu kule juu potentiality yako, umeshajifahamu kwamba umuhimu wako eh? Wewe una uwezo gani? Sasa unaweka nini katika society yako? Society yako hapa kama mwanamke wa TRVF, society yako kama pale kwenye mtaa unaoishi, eh? Society yako, contribution yako pale kazini, si ndio eh? Pale kwenye miradi yako, kwenye ujasiriamali wako, kila mahali lazima uwe na nini? Una jambo unaweka pale, kuna kitu na wewe umewekeza. Kingine anasema jinsi ya kuchukulia interpersonal relationship, yaani mahusiano, si ndio eh? Kwanza kuna mahusiano ya kwako mwenyewe, unajua kuhusiana. Napenda kijana pale alinyambua hicho kimoja. Ni muhimu sana, tutakizungumza leo. Akili yako inahusianaje vipi na wewe? Tutazungumza hapo. Akili yako unaweza kuhusiana na wewe mwenyewe. Namba moja, ni muhimu sana uweze kujua jinsi ya kuhusiana na wewe mwenyewe. Yaani mimi Rehema kwa akili kwangu ni nini nacheketa huko kwenye akili? Nacheketa nini? Umeona? Na mahusiano yako na mwingine. Sawa eh? Ukija mahusiano yako mwenyewe na kuna mahusiano yako kati ya wewe na wengine. Kuna mahusiano yako na mwenzi, mahusiano yako na siblings mliozaliwa pamoja. Kuna mahusiano yako na kijana mwenzio, kuna mahusiano yako na wazazi. Mnaona eh? Kwa hiyo kuna mahusiano yako mwenyewe, na ukiweza kujitambua ukaja kwenye mahusiano yako mwenyewe ukajiweka vizuri, ni rahisi sana kuwa na mahusiano nje ya hapo, mahusiano yako na jamii na mahusiano yako mengine. Lakini pia uwezo wako wa kufanya maamuzi. Kuna baadhi ya watu, familia, niseme nichukue mfano wa familia. Baba akiondoka, mama hana maamuzi. Ni kweli mambo mengi yanatakiwa kufanyika maamuzi ya pamoja, si ndio kwenye familia eh? Ni mambo ya kawaida. Hata kwa ndugu watoto, kuna mambo ambayo sitanyanyuka mimi Rehema, mimi ni wa mwisho kwetu. Sitanyanyuka nifanye maamuzi, lazima nishirikishane na wenzangu, tujadiliane, tufanye maamuzi. Lakini kuna nyakati ambazo yatakiwa uwe na uwezo wa kufanya maamuzi pale ambapo wakufanya nao hawapo na pale unapohitajika kufanya. Kwa hiyo yani hiyo ni mojawapo ya kuonyesha afya yako ya akili ikoje. Una uwezo wa kufanya maamuzi juu ya maisha yako mwenyewe na una uwezo wa kufanya maamuzi juu ya familia yako, juu ya jamii yako, juu ya kanisa lako pasipo kuleta nini? Hitilafu na migongano. Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu pia. Lakini kingine pia kuna kufurahia maisha. Ndio maana pale juu tumesema kuchukuliana, kuweza kukop, kuenenda, kuchukuliana na changamoto za hapa na pale za kila siku za maisha. Usipoweza kuchukuliana nazo, na nikiuliza hapa hakuna ambaye atasema yeye anaishi hana msongo wa mawazo. Upo. Ila kuna namna unauzuia usikuletee ukawa msongamano ukakuangusha chini. Kila mtu ana stress zake, kila mtu ana jambo lake, hata wale matajiri wakubwa, maskini wakubwa. Nafikiri sasa hivi mitandao, ukiangalia mitandao utaona huko kuna vituko vya matajiri, wana changamoto, wanashindwa hiki na kile, japo wana kila kitu mkononi. Lakini pia usipoweza kuweza kuchukuliana na mambo, utashindwa hii sehemu ya kufurahia maisha. Yaani maisha haya lazima kufurahia, kwa sababu maisha ni haya haya. Huna budi kujipa mwenyewe raha, huna budi kufurahia na wenzako, kwa sababu hakuna maisha mengine ambayo huenda unayasubiria usiyaone katika dunia hii. Lakini pia kuna kuweka usawa, uwiano katika shughuli za maisha. Life activities. Si mama umekuja hapa leo, wengine mmekuja jana, si ndio eh? Mmeanza jana eh? Wengine labda mliingia juzi eh? Ninaamini hujaacha kwako vibaya. Wewe binti, kijana, hujaacha kwako vibaya. Sawa eh? Ulibalance, ulijua hata kama umejua wiki moja kabla kwamba ile wiki ijayo ndani ya siku 10 nitakuwa wapi. Kwa kuna majukumu yako umeyaweka vizuri, kama ni kwa mwenzi wako, kama ni kwa wazazi wako, si ndio eh? Kama ni ofisini kwako, kuna shule basi itaendelea, isipokuwa leo Sabato, kesho kuna shughuli. Yaani kuna vitu umeviweka sawa sawa. Kwa hiyo ukija hapa huko, si kama ni mwanakwaya umewaambia vizuri wanakwaya wenzako kwamba Sabato hii mimi niko taps, si ndio eh? Sauti yangu itamiss, nani atabalance? Ni shemasi ni nani? Kazini Sabato tunapumzika, lakini kuna wengine kazi zetu inatokea kuna Sabato tunakwenda kazini. Kazi yetu ni huduma ya moja kwa moja kwa jamii. Kwa sababu huenda labda nitakiwa Sabato hii niingie zamu na nimetakiwa kuja hapa, ilinipasa lazima niwe nimetafuta mtu wa kuweka mambo yangu sawa. Lazima ubalance, sawa eh? Lazima uweze kuweka shughuli zako zikawiana na majukumu yako. Lazima unapoamka siku ile, unapoanza siku ujue kitu gani leo nina vitu gani natakiwa kufanya, nina msiba wa kuhudhuria au nina harusi, ninatakiwa kupika, kuhakikisha chakula kipo tayari, natakiwa kazini, bado kuna kikao cha kwaya jioni, si kuna baraza la kanisa. Lazima uwe na uwezo wa kubalance. Na usipo balance, kadri unavyo skip moja, unapoachia moja kwenda kwenye jingine, mwisho wa siku ndo tunarudi kule msongamano wa mawazo. Mwisho tunaishia kwenye depression, sonona. Mwisho tunapata changamoto juu ya changamoto. Mwisho ndio ile inafikia hatua hata kunyanyuka huwezi. Hamna ugonjwa wote wa kimwili ukipimwa. Lakini umeyabeba, umeyabeba mpaka umeshindwa. Kwa hiyo hii kwa ujumla ndio maana ya afya ya nini? Ya akili. Kuna kakitabu kimoja nimekipenda sana, kuna shirika limejaribu kuweka kwa na nitapenda niwasomee hiko alafu tutoke huko. Anasema afya ya akili ni ile ambayo inamwezesha mtu kujitambua kuhusu uwezo, tumesema vipaji na hata udhaifu. Bali tulipokuwa tunazungumza potentiality yako, yani uwezo wako, si ndio eh? Kujitambua, utatambua vizuri na vibaya. Yale madhaifu yako utayatambua. Na anasema kile unachokipenda na usichokipenda, kile unachoweza kukifanya, lakini pia uwezo wa kudhibiti na kuhimili changamoto za kawaida za kimaisha, tumesema hapo, na anaweza kufanya shughuli zake za kimaisha na kuchangia katika familia na jamii. Tupo pamoja wapendwa? Kuna ambaye tumemwacha hapo? Tuondoke, si ndio eh? Sasa nimefikiria leo tujifunze kwa ufupi nguvu, the power of thoughts. Tukasema nguvu ya mawazo, sawa eh? Nguvu ya fikra. Kwa sababu kama tumekuja kuanzia jana, tupo leo na kesho, kesho kutwa tukamaliza tukatawanyika. Lakini kama hatujajua nini nguvu ya mawazo yetu ikoje, tuta tukarudi tukabaki kwenye maisha yale yale. Kweli uongo? Yale yale. Sawa eh? Kwa hiyo mawazo yako, mafikra yako, thoughts hapa vinavyokaa kichwani Vina nguvu ya aina ya pekee kukupeleka mbinguni ama kwa shetani, kukupa mafanikio kwenye ndoa yako ama kubomoa, kukupa mafanikio kwenye masomo yako au mafanikio kwenye kazi yako ama kinyume. Kwa sababu tumeshasema kule kwamba dunia ina mambo Simeona afya ya akili walivyoifafanua. Hayo mambo yapo mengi na makubwa, lakini unayachukuliaje nayo ndio yatakupeleka hapo. Kwa leo tujifunze nguvu ya mawazo. Nguvu ya nini wapendwa? Wanasema kuna msemo huko wanasema palipo na njia pana, palipo na nia pana. Ehe. Huo msemo unasemwa sana. Wakati mwingine watu wana exaggerate, wanapitiliza, yani unachukuliwa mpaka unapitiliza kiwango. Lakini msemo katika maisha unaonekana kuwa na ukweli. Kama ukuwa na nia kuja hapa ungekuja. Utoke huko wapi wapi? Yani hata mimi leo nia nisingekuwa, ningeona uvivu. Kwanza nikaona mawingu, Kwanza nikawaza nina mfuko hapo nimebeba Crocs yebo yebo. Kuna mahali ambapo ninaishi kwa muda sasa pana tope jingi. Kwa hiyo nimeamka ona mimi nasema mvua kubwa, nikaanza mvua, mawazo hayo. Mvua kubwa inakuja. Kwa hiyo sasa lile tope kuna kuingia kwenye maji. Kwa hiyo nikaanza ngoja kuna, lakini sasa mawazo yale hasi nilianza kuwa nayo, lakini nikayatengenezea suluhisho ili nifike. Yangebaki hasi ningeambia pastor samani leo nimepata changamoto, alafu mvua haikuja sasa. Nikajiandaa tu. Ngoja nianze kuandaa yebo zangu, kiatu changu nikiweke kwenye mkoba, maana sasa ningeingia hapa na matope tungeelewana kweli. Simngeona nina changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo ilibidi nifanye hivyo. Kwa hiyo penye nia pana njia, huu msemo unaonekana kuwa na ukweli kwa namna nyingi. Tukiangalia wakimbiaji, unajua nimejifunza mengi miaka hii. Si zamani tulikuwa tunajua kwamba nilikuwa nachukua kwamba mkimbiaji mtu ana uwezo tu, si ndio Kwamba ni mtu mwepesi, si ndio Ana uwezo wa kukimbia, yani yeye ni wepesi wake na mazoezi yake au kabila lake, wengine ni vinasaba, ana uwezo wa kukimbia akashinda. Lakini kumbe hawaangalii mwili tu, uwezo wa kimwili. Na sasa hivi nimetambua wanaangalia akili zao zina utulivu namna gani. Wanaangalia wanachokula ni kitu gani, hata kama na vyote. Kama akili yangu leo imeamka ina mambo sintofahamu, ninakwambia nitakimbia huku na waza. Yaani huyu mwanamke huyu, yaani sijui kitu hivi. Mwisho wa siku nimepitwa. Kwa hiyo hata wakimbiaji wametambua kwamba kuna usalama mzima, na ili aweze kushinda lazima ahakikishe kwamba akili yake, mind yake iko katika mafikara yake yako namna gani. Lakini pia tunasema aina ya tabia tunazokuwa nazo zinatupelekea kwenye maisha tunayoishi. Na wapendwa, tusidharau watu wenye changamoto fulani labda ya tabia fulani. Zamani mimi nilikuwa sielewi, nasema mtoto mtukutu. Lakini mtoto mtukutu katoka wapi? Wakati mwingine changamoto tunazipata toka kwenye matumbo ya wazazi wetu, toka tunavyoumbwa. Yule mama ameniweka hapa, amenichukuliaje? Aliponitoa amenileaje? Sasa outcome, kwa sababu tunaishi kutokana na yale tunayoyaona na kuyazoea na kuyaweka, si ndio? Kwa unakuta ni mtoto toka utotoni vitu vyake amepandikizwa, vimejenga tabia. Na ile tabia imekaa, imejenga matendo hayo. Tunaona kwamba ni kitu cha ajabu. Lakini ndio maana leo tumepata nafasi ya kujifunza ili kama mimi na wewe tumeathirika, si ndio Utapata kujitambua kwamba aha, kumbe hichi ninachokifanya sivyo, nimeathirika, lakini nifanyeje nitoke hapo? Nifanye hivi na vile ili niweze kutoka hapo. Tunapeana maarifa. Tunaambiwa kwamba mafikara yana madhara, jinsi yanavyoanza na matokeo ambayo yanapelekea. Kwa mfano, unaweza ukaangalia hali fulani hivi, kama leo nimechukulia mfano mwepesi tu kwamba leo nimeona kwamba kuna mawingu, kuna dalili ya mvua, na mvua ikinyesha inaleta changamoto. Kwa hiyo mawazo yangu sasa yakanipelekea kuwa na hisia fulani, si ndio? Mwisho nakuwa na mood sasa, nakuwa mawazo ndio thoughts ambazo zinanipelekea sasa niweze kuwa na mood fulani, yani kwamba niweze kuwa na hisia za kusikia huzuni, kukosa amani, kukosa furaha, alafu ikanipelekea mwisho wake matendo yangu yakaenda kinyume. Mawazo si mabaya, lakini jinsi gani unayachakata ili uweze kuyafikisha kwenye vitendo ndio hapo. Kwa mawazo yakiwa hasi, unajitambuaje ni hasi ukachakata ukaenda kinyume na hapo? Kwa hiyo mara nyingi matokeo ya mambo tunayoyafanya katika maisha yanatokana katika hali hiyo. Tunaambiwa ule mchanganyo wa afya ya akili na jinsi gani tunavyo process, tunavyokabiliana, yanaweza akawa na mwanzo ambao unaleta matokeo tofauti tofauti kama nilivyosema. Sasa tupate mfano mmoja wa kuona jinsi gani tabia, mawazo yanaleta majibu tofauti katika matendo yake. Tuchukulie mfano wa kaka mmoja anaitwa Mark. Huyu Mark aliona tangazo la gazeti kwamba kuna apartments, nyumba zinauzwa. Umeona? Alivyoona ile tangazo akapata mjasiriamali bwana mauzo, akampigia simu, akamkaribisha ofisini. Akilini mwake hakuwa na budget wala nini, lakini aliona ngoja niende nikaone haya mambo yanavyokuwa. Alipofika pale, ule ukaribisho, tujisikilize vizuri wajasiriamali. Yaani alipofika pale sasa kwenye ile kampuni, jinsi mazingira aliyokuta pale, ukaribisho alioupata, maelekezo aliyopewa na picha mbalimbali alizoonyeshwa za zile apartments, aliondoka akarudi nyumbani. Alipofika nyumbani, thoughts zikarudi pale. Ile customer care aliyoipata pale, sawa eh? Ukaribisho, zile picha, kwa kweli haikuwepo kwenye akili yake hiyo budget, lakini mwisho wa siku akaanza kufanya kitu kinasema fantasize. Ni sehemu ya afya ya akili. Leo tuna mambo mengi hatutaenda yote. Ni sehemu moja muhimu ya afya ya akili ni uwezo wako pia wakati mwingine kuishi katika ndoto za vitu unavyotamani kuwa, kuota. Unataka sijui kuwa na nyumba nzuri, unaanza kuiota akilini ili siku moja ije kwenye vitendo. Unataka kuwa sijui na familia nzuri, unaanza kuiota. Sijui mume wa namna gani, lazima uviote. Kazi ya namna gani, unatakiwa uviote akilini. Kwa hiyo huyu Mark mwisho wa siku sasa akaanza kufantasize, kuota jinsi atakavyokuwa kwenye ile nyumba, atakavyofurahia zile bustani. Lakini mwanzo ulianza ile customer care na kila kitu, si ndio? Akaanza mbali ya hapo, hata nikifa kuna watoto wangu, wataenda kufurahia yale maisha. Haya, ikaja hata nikifa, mtazamo hasi pale, nikifa je? Hapana, kuna watoto na watoto wangu wana watoto wao, kwa hata nisipokuwepo bado raha yangu ile ndoto itakuwa nini? Unajua mwisho wa siku aliwarudia ile kampuni na akaprocess kuchukua ile nyumba. Lakini tunamkuta Elaine. Elaine siku moja rafiki zake wawili aliosoma nao high school, kidato cha 5 na cha 6, wakapigiana simu, tukutane tukakae pamoja sehemu fulani. Wakatoka wakaenda kwenye restaurant wakakaa, wakaanza kukumbushana enzi za high school, si ndio eh? Tukisoma unakumbuka hiki vizuri na vibaya, mwalimu fulani alituchapa sana, hehe, lakini tulimaliza. Si tulivyokuwa hivi, tulikuwa tukienda huku tukifanya haya na pale. Wakafurahi, wakala, wakaondoka. Kila mmoja akaondoka. Lakini Elaine yeye alipofika kwake, mawazo sasa akaanza kuweka, unajua ubongo ajabu eh? Ile GB nini ile flash ikaanza kuvuta sasa. Mark mnaona alivyoivuta eh? Sasa Elaine akaanza kuvuta, akaanza kukumbuka yote waliyotafakari na nini, lakini akaenda mbali zaidi. Kila mmoja alivyoshia maisha yake na nini na nini, akaanza kujiambia wenzangu wote maisha yao yamekuwa mswano, nimetoka Dodoma mimi, sasa yamekuwa mswano, naona mimi ndo kama maisha yangu hayajakuwa mazuri vile. Basi akabaki na hiyo, akaanza kujishusha shusha shusha. Alijishusha, mwisho wa siku alibakiwa na huzuni, na hiyo huzuni iliendelea kwa muda mrefu. Mnaona nguvu ya mawazo na inapokupelekea mwisho wake. Kwa hiyo ndivyo mifano kama hiyo halisi ambayo tumeipitia. Sasa tunaambiwa tutakiwa tuwe na mazoea ya kutawala mawazo yetu, ili vipi tuweze kuepukana na kufanya Mambo ambayo ni kinyume yatakusaidia kwamba usiweze kufanya mambo, uepukane kufanya mambo ambayo yatakuwa tofauti. Simuona Elin kama angebase kwa yeye, na yeye pia kumbuka ana kitu chake anafanya, si ndio? Naye na maisha yake, ndio maana ameweza kwenda restaurant, ndio maana ameweza naye kuchangia chakula, wamefanya kila kitu sawa. Lakini amerudi, ndio hapo mama ametoka sasa hapa TRVF, wapi tuko TAPS. Mama Nyangeta, mwenzangu ameendelea sana. Ana haria. Mimi sina hata IST. Hapo sasa tunakosa kumshukuru Mungu na tukosa kujikubali kwamba wote tumesonga mbele, lakini hatua yangu tofauti na ya fulani, si ndio? Na mimi safari yangu ni tofauti na fulani. Mwenzako wakati mwingine amesafiri moja kwa moja mpaka kufika pale, si ndio? Ukute wewe safari yako ilibeba mamia na mamia. Umesomesha, umelea wazazi, sijui umenani kanisa. Tena kama hujui una baraka nyingi ziko mbele yako, lakini unaanza kuumwa sonona na mwisho wa siku unakatisha maisha yako. Kwa takiwa tujifunze jinsi gani ya kucontrol, kudhibiti mawazo ili tusiende kuwa katika hali mbaya. Na anasema tukiwa katika hali hiyo tunaweza kuweza kuchukuliana na mambo fulani fulani, na itatusaidia kuweza kuchukuliana na maisha ili tusaidie pia kuwa na afya nzuri za kimwili na kiakili. Sasa tunaambiwa unawezaje ukaweza kutambua hayo mawazo yako ambayo yako ni hasi? Unaweza ukayatambua? Tambua mawazo yako hasi, una uwezo wa kuyatambua hayo? Na pili pia, jinsi gani unaweza ukajua kama yatakupeleka kwenye uharibifu au hisia kuleta kwenye matatizo ya sonona? Ni jinsi gani utaweza kujitambua? Nimesema pale juu, afya ya akili, uwezo wa kujitambua, Madhaifu yako, mazuri yako, si ndio? Kuna nafasi kubwa sana ya sikujitambua katika mazingira mbalimbali, kanisani, tunavyokutana pamoja, tunavyoshirikiana. Yani una uwezo kabisa wa kujitambua wewe uelekeo wako uko wapi. Na kama una uwezo wa kujitambua, kuna kitu kizuri mimi nilikifanya kipindi fulani, miaka kama miwili mitatu baada ya kumaliza kidato cha sita. Niligundua kwamba natamani kuona kila mtu ana furaha. Sasa na katika kutamani huko kukaa kunanipelekea na baki na huzuni nyingi. Yaani wewe umenikosea, afu mimi najaribu kukuweka sawa unielewe. Afu najua kabisa sina hatia. Naacha kusonga mbele. Oh, kwa nini sasa Zawadi Hanifa furahi? Kwa nini Janet? Yaani ninawaza waza waza. Lakini ilibidi siku moja nitambue huenda nina shida. Nikamtafuta rafiki yangu wa karibu ambaye hawezi kunidanganya. Tunafahamiana primary, kanisani, kote tunafahamiana. Nikamtumia email, tulikuwa tuko nchi tofauti. Nikamwambia, wewe bwana unanifahamu. Tena tukiwa kanisani walikuwa wanasema yeye ni mchumba wangu. Unajua kanisani wakina mama, wakina baba mna changamoto. Pale vijana wanafanya kazi vizuri, wanapendana, mnaleta hadithi nyingine. Hatukuwa na mahusiano mengine yote nje ya kikazi na kimasomo. Lakini tulikuwa karibu kwa sababu tulikuwa tunaelewana katika mengi. Alinifahamu na nifahamu. Sasa nikamtumia huyo anichambue. Yaani wakati ule bado hamna Facebook, hamna nini. Hamna simu za WhatsApp, hatuna. Aniandikie email, naenda internet cafe. Alichoniandikia niligundua ndio changamoto niliyokuwa nayo. Na nilianza kuprocess miaka miaka kufanyia kazi kuondoka huko. Na sasa hivi na feed nilokuwepo ilinisaidia kwa kiwango kikubwa. Ikanisaidia kuondoka. Yaani sasa hivi nikiona wewe ueleweki, unielewi na mimi najua sina kosa nilokufanyia, nitakuombea tu kwa Mungu, itabidi nisonge mbele. Nitahuzunika kidogo. Zamani nilikuwa nahuzunika 90%. Sasa hivi nitahuzunika 10% tu. Mwisho wa siku nasema lazima siwezi kubeba sonona yako. Kwa hiyo tunaambiwa ili kuepukana na hizi changamoto, jitahidi ujitambue na madhaifu yako ili uchague jinsi ya kuishi. Lakini njia kuu, kuna taratibu kuu za maisha ambazo tukiweza kuzifuata zitatuepushia hizi changamoto nyingi tunazozungumza. Wakristo tuna amri 10 za Mungu, Tuna taratibu mbalimbali, Tukizifuatilia hizi na kuzifanya, nawaambia tutakwepa mengi sana. Na Mungu aliziweka kwa faida yetu, hana shida kule. Tutakwepa mengi sana. Si nasema usiue, si nasema usiibe, si nasema usizini. Si nasema mpende jirani kama nafsi yako, imebeba vyote hivyo. Sasa ukipractice yote hayo ukaweka katika sehemu ya maisha yako, utapata shida kweli? Ni ngumu. Alafu ukampenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako, roho yako, akili zako zote, kuna mwanadamu atakuangusha? Hakuna. Kwa hiyo kuna njia kuu ambazo zipo, taratibu ambazo ni za eta values, principle and values, ambazo tukiweza kuzitumia zitatupunguzia kuepukana na kufikiria sana na kuharibikiwa katika maisha yetu. Masuala ya kuwa honest, uaminifu, masuala ya kuwa responsible, kujua majukumu yako. Tumesema hapo pale, we kama kila kitu umeweka sawa nyumbani, kweli utarudi baba aje juu? Hakuna. Fahamu majukumu yako, uko kanisani, kazini, umeweka sawa, utakuja ugombane na mtu? Hakuna. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi. Kumbuka haki, masuala ya haki, kuheshimu wengine, na uaminifu. Haya yote ukiadapt, ukiweka katika maisha yako, utajikuta unagubikwa na mafikara, mawazo ambayo hayana madhara, mawazo chanya. Katika namna ya asili tu utahitaji kutumia nguvu. Kwa hiyo utakuta hata unapokwazika, badala ya kukasirika, utakubaliana kwamba Rehema bwana ana kiburi. Kuliko nimkasirikie, nikubaliane tu Rehema ana changamoto ya afya ya akili na ana kiburi. Mume wangu ana changamoto ya afya ya akili na ana hiki. Kwa hiyo naendaje naye, namuombea. Mtoto wangu ana changamoto, nitasema na nitaomba. Nakubaliana na maisha yanasonga. Lakini kama huwezi kukubaliana, ndugu yangu, utachoka sana. Wanasema siku hizi naona kuna misemo ya mitandao, wanasema jamani, hata huko mbinguni tutafika, tumechoka. Sasa bora uchoke na ufike kuliko uchoke alafu ufanyeje? Ubaki, utakuwa umekosa yote. Sasa labda tuangalie baadhi ya faida za mawazo chanya, mawazo mazuri kiafya, kimwili, physical. Tumesema kule afya inabeba physical, Inabeba kimwili, Si ndio? Kimwili sasa tuangalie hapa kiakili, ukibalance katika swala tu la mawazo, faida yako kimwili iko wapi? Kuna huyu mwanasayansi David na Robert walifanya study, tunasema research juu ya uwezo wa kufikiria mawazo chanya na mtazamo mzuri na jinsi gani mtu anaweza kujizatiti. Tumezungumza hapa nyuma, si ndio? Namba moja, akaangalia kwenye upande wa kinga, immune system, kinga ya mwili. Wanasema mate haya mate yana kemikali ambazo zinatusaidia kutulinda haya mate. Sasa wakaangalia Rehema mwenye kisirani na hasira kubwa, alafu na Grace ambaye ana utulivu, zile kemikali, unajua wenzetu Barbara akaenda wakazipima, wakakuta yule ambaye ana utulivu na mtazamo chanya, kemikali zake ziko kwa balance, kwa wingi mzuri na zinaweza kufanya kazi vizuri. Rehema mwenye mawazo, niko vibaya na masonona yangu yote hazifanyi kazi, ziko chini. Umewahi kufikia wakati fulani kwenye maisha yako, najua kila mtu amepitia msongo wa mawazo mkubwa wa namna moja au nyingine, si ndio? Umewahi kufikia wakati ukaenda hospitali au ukalalamika, nasikia uchachu mdomoni? Wangapi wamepitia hayo jamani? Sijifichi. Wameitika, tupo. Unasikia uchachu kabisa mdomoni. Uchachu. Mama yangu kuna mwaka kila tunachopika anasema hakina ladha. Sasa bahati nzuri kila Sabato nilikuwa nasali Mwenge mimi enzi hizo za utoto wangu, nibatiziwa Mwenge Dar es Salaam. Sikosi rafiki zangu watano wangapi, tunakwenda, wanatokea mbali, baada ya ibada tunakwenda nyumbani, tulikuwa tunakaa survey. Tumeandaa chakula. Mimi nilikuwa napenda sana kuandaa chakula na juice. Nilikuwa naitwa mkemia na vijana wa kanisa la Sabato Mwenge enzi hizo. Nilikuwa najua kuchanganya changanya matunda, juice inatoka ya kipekee ambayo hutajua ni tunda gani. Sasa mkifika mnakunywa na furaha, wakati mwingine na mama si wote, Rehema, hii chakula umepikaje, umetengenezaje? Lakini mama yangu asikii ladha kabisa, analalamika. Ndio baadaye kakaangu mmoja akaja likizo, Ndio kwenda kumpeleka mama vipimo, tunakuta taste buds zimekufa kwa sababu alikuwa anapata sonona ya hali ya juu. Alipata matatizo toka anaolewa mpaka anashindwa kuendelea na mume wake. Mnaelewa eh? Kwa hiyo mmesikia kinga ya mwili. Mawazo chanya yanasaidia nini? Kujenga kinga ya mwili. Tukija habari ya kansa, walifanya tafiti hawa hawa kwa wagonjwa wenye kansa za kongosho, pancreas, sawa eh? Kongosho lile. Kwa walikuwa na wagonjwa huko la wenye kansa ya kongosho. Kwa hiyo wakawa group, wakawachukua kama hivyo 10, wakakaa nao huko, wakaanza kuwafundisha mtazamo chanya, utakuwa sawa, kufikiria vizuri, kujaribu kudhibiti zile hisia hasi kwamba nina kansa. Wakaenda nao kwa muda fulani. Baadaye kuja kuwapeleka maabara. Mnajua hivi vitu havizungumzie hewani. Kupeleka maabara antibodies ambazo zinapambana na kinga za hawa zikawa juu kuliko wengine. Mmeelewa faida hiyo wapendwa? Ehe, hiyo ni faida. Tafiti nyingine pia zinaonyesha upande wa kimwili, longevity, kurefushwa maisha, kurefuka maisha. Kama kuna kitu duniani sasa hivi ni shida, umri, life expectancy, eh? Hii miaka mingapi hapa? Kila siku wanakufa wadogo zangu na umri wangu. Sio kama zamani tulizoea wazee. Sasa hivi vijana wanakufa, wa makamu wanakufa kuliko watu wanakufa sana. Sasa walifanya tafiti hii ya mawazo, mtazamo chanya kwa wazee, nyumba ya wazee kule. Kwa wakachukua wazee kadhaa, wakaanza kuambia sasa leo mtachagua mle nini. Si unajua kuna maisha ya kuendeshwa eh? Wewe mtoto nyumbani, mama amepanga leo ugali na maharage, hata kama unataka wali ni leo. Kesho ni chai na maandazi, kesho kutwa ni mihogo. Sasa wazee kule ni hivyo hivyo, wamepangiwa kila siku ratiba. Na wengine kama hivyo, mimi mamangu ni mzee na ameshapata changamoto alizopitia. Tuna tabia ya kutaka kucontrol anachokula. Tuna tabia, nimejifunza hivi karibuni, nimeteseka kwa miaka ya kutaka mama kila siku tumpeke akatembee, afanye mazoezi. Mpaka nikaenda nikatafutaga nyumba sehemu fulani nzuri, eneo zuri, ili mama kila siku tumtembeze, tukijua ndio furaha. Tunaambiwa tuwatembeze mazoezi eh? Lakini yeye kwake katugomea kwenda Sabato, pastor anajua. Kuna wakati anatugomea kabisa kwenda kanisani. Ukiangalia sababu sio anampenda Yesu tangu utoto wake. Sasa sisi tulifikiri furaha yake ni hivyo. Tuje hapa sasa, turudi kwa mamangu. Nitawapa furaha yake iko wapi na yuko wapi. Wakachukua wazee wakaambia, sasa nyinyi mtachagua leo, kesho mnataka breakfast ya aina gani? Mtachagua movie gani mnataka kuona? Mtachagua. Nasikia wale wazee ile guni wakaanza, mimi nataka hiki, nataka hivi, wakawafanyia kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ule mwaka vifo vya wale wazee vilipungua kwa 50%. Sasa na mimi nimeteseka miaka mingi Rehema, wote na kaka zangu, tutaka furaha ya mama yetu lazima tumtembeze, na ana kilo nyingi, tumtembeze, ametugomea, nimeumwa, hata mnavyoniona hapa nimekuwa na msongo wa mawazo sa mamangu nampoteza, na amekuwa mzito, kutembea mzito. Lakini hivi karibu tukagundua furaha yake akikaa hapo, weka Hope Channel, Upendo TV 1, 2, atuone. Hapa Tanzania tuko watatu tu, mimi na dadangu, ni wa kwanza, wa mwisho na mjukuu mmoja, wengine wote wako Tanzania. Kwa kila siku, yani ikiwezekana akatuona wote watatu. Yani unamkuta anatingisha mguu wake hapo amekaa. Sasa ilikuja mwisho kaka zangu akasema, sasa mama yetu anaelekea miaka 80 hivi karibuni. Baba naye na matatizo yake, uharibifu wote wa maisha, amekufa miezi minne kabla hajatimiza 81. Juzi juzi hivi si tutafika? Maana siku hizi hata kufikisha huko haye. Yaani hata 55 ndio wengine tayari siku yetu wakubwa, kuna 58, kuna 55, kuna anaelekea 50. Baadaye akasema kakaangu mmoja, kwa sababu yeye yuko kwenye afya ya akili kule Uingereza, yeye ndo kazi, ni psychiatrist nurse office. Amesema yani umshukuru Mungu, umwache mtu na furaha yake anayojua. Kwa sasa hivi tumetabika, tumeshaathirika sana, tumevunjika. Na tutapata changamoto nyingi kwa kuvunjika. Tumevunjika zaidi ya miaka 10 kupambana na mama awe tunavyotaka. Lakini bado kuna namna tunafanya. Bado mi Rehema nikiwa na mama yangu nitampa kazi ya kupika mchicha, ana changamoto ya kusahau kwa sababu ya aliyopitia, short term memory loss.
Sio dementia ile. Short term, vitu vipya vyote havikae. Kingi napokuwa naye mama, sasa leo utapika, dadangu atampelekea na ungo pale. Mnaona uwezo wa kufikiri, kutafuta suluhisho, atampekea na ungo pale. Haya mama, chambua mchicha. Mimi nitaambia mama, utapika mboga leo. Atanyanyuka ataenda kwenye sinki, si mtu wa kukata, sababu sasa amekaa masaa yote. Atanyanyuka ataenda kwenye sinki, ataosha. Haya ni kama mtoto wetu sasa. Atachukua vitunguu, yani mimi namwambia tu hapo, nitamwacha paka ugali, atasema mkono mzito, lakini kashakoroga ule uji. Sasa mwisho wa siku ninapokuwa naye mfululizo, anaonekana mwepesi kuliko hivyo. Tuko pamoja eh? Ehe. Mmepata kitu hapo wapendwa? Yes. Faida za kimwili za kuwa na mawazo chanya. Wanasema pia kupona kutoka kwenye matibabu, kwa mfano ya upasuaji. Wale ambao wana mtazamo chanya, hasa upasuaji magonjwa kama ya moyo. Kuna mtu ameshaambiwa ana tatizo la moyo, anakufa wiki hiyo hiyo. Alafu kuna yule aliambiwa akiwa na miaka 60 anafikisha 80. Umeelewa? Kafanywa saja. Na kuna yule mwingine akiambiwa tu kuingia theater. Tena wengine hamjai kuingia huko chumba cha upasuaji, umesha panic. Nasikia amekufa akitolewa uzimbe, mama fulani akitolewa uvimbe, au amekufa akizaa mtoto. Wafikiri amekufa na ile operation. Kilichomaliza ni ile. Kwa hiyo walifanya hivyo study. Wale ambao wanaenda kufanyia operation za moyo, waliopewa mtazamo chanya, wakati wa moyo mtazamo chanya wakobeba huo, wametoka mapema. Na hata kwenye kupona wamepona haraka kuliko wale wengine. Afya kwa ujumla kama sisi hapa, wanasema watu ambao wanakuwa na mtazamo chanya. Hapa leo wakitukagua wakaweka ba questionnaire wakatuwekea maswali swali, alafu wataona kati yetu tuko ba mia ngapi? 200 eh? Wakasema 150 wana mtazamo chanya, 50 kutokana na walivyojibu maswali ya mtazamo hasi. Wakirudi baada ya miaka 3 au 4 wakatukagua tena, watakuta wenye mtazamo chanya wana matatizo ya pressure, wana matatizo au wana dalili za magonjwa fulani. Wenye mtazamo hasi, sorry, negative, watakuta wana dalili viashiria vya magonjwa kulingana na umri wao. Lakini wale mtazamo chanya watakuta wako sawa. Tuko pamoja eh? Haya. Sasa tunaambiwa mawazo sio majibu katika kila jambo, si ndio eh? Sio. Sio kabisa. Lakini ni muhimu na ni njia muhimu ya kutusaidia kuweza kutawala na kutunza afya zetu za kiakili na kufikia malengo. Lakini pia tuangalie kila tatizo linaweza kutatuliwa na mtazamo chanya. Ni kweli wapendwa? Kila tatizo linaweza kutatuliwa na mtazamo chanya? Hakuna eh? Umefiwa leo na mamako, si na dadako kipenzi na mume wako. Hapo kuna mtazamo chanya pale tukio limetokea? Hakuna. Pia upande wa uchungu ni sehemu pia ya afya. Hatujakuwa na muda kwenye afya ya akili, kuwatakiwa uendane pia na mazingira. Kama kuna jambo la uchungu hivyo, tukakuona unacheka, unaangua kicheko, utasema kamloga baba yake, kamloga mume wake, kamloga nani. Tuko pamoja eh? Kwa kuna mazingira ambayo mtazamo chanya unawekwa pembeni, inabidi uingie. Kuna maisha ambayo kuna majaribu, changamoto, challenges ambazo hazikwepeki. Lazima uingie, ogelee ile bahari, upige mbizi mpaka ufanyeje? Utoke. Kwa hiyo tuangalie pia pamoja na hayo, sio kwamba saa zote mawazo chanya yanaleta faida. Kuna nyakati ambazo natakiwa yanakuwepo pale, lakini inabidi tukabiliane nayo na mwisho tuweze kutoka. Anasema pia wakati mwingine mawazo chanya yakipitiliza, yani hasa wanasema kwa mfano tumesema kuna neno kufantasize. Mark alifantasize, alianza kuota mafikara yake na mawazo yake, lakini mwisho wa siku alichukua hatua ili aweze kufikia. Kwa hiyo sasa usije ukapitiliza wewe ukawa unaishi kwa kuota tu, miaka 10 inaisha unaota. Lazima unyanyuke uende shamba, si ndio eh? Ili ukalime upate hayo mazao ya kuweza kufikisha kwenye lengo lako. Kwa hiyo ni mambo tu ya ku nani.
Kwa leo natamani tuishie hapo, lakini kabla sijamaliza naomba tusome, mwenye Biblia afungue Mithali 14 mstari wa 22. Mithali 14 mstari wa 22. Ambaye amepata tumpe mic tafadhali. Kuna ambaye amepata?
Inasema, je, hawakosi wawazao mabaya? Bali fadhili na kweli zinawao wawazao mema.
Asante, naomba urudie tena.
Je, hawakosi mawazo mabaya? Bali fadhili na kweli zinawao wawazao mema.
Wazao mema wana nini? Wanafadhili na kweli. Jamani, nashukuru kwamba ninaamini hamna aliyetoka bure. Unless nione mkono somo la leo kuna aliyetoka bure, alafu nitafute nafasi ya kurudia naye. Hakuna. Kuna aliyetoka na kitu? Aha. Basi kwa leo tutaishia hapo. Ninaamini kila mmoja atatoka na jambo zuri ambalo litamsaidia katika maisha yake, pamoja na yote tuliojifunza na atakayoendelea kujifunza. Mungu awabariki wote katika jina lake Yesu. Amen. Be, karibu. Pole nimejisahau, nifikiri muda.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Dokta, asante sana. Naomba niulize swali. Mara kadhaa nimesikia watu wakisema kwamba mtu ambaye amefiwa yuko katikati ya majonzi, lakini hali anafurahi, anatia watu moyo yeye kwamba si muda mrefu atapata maumivu makali. Sijui kama kuna ukweli.
Asante sana. Kuna kitu, haba nitumie lugha gani? Mshtuko. Kuna neno mshtuko. Wakati mwingine sasa nikapata habari mbaya hapa, mshtuko wake kwangu nikaa katika hali ya kuchanganyikiwa. Si kuchanganyikiwa wale mnaita vichaa, magonjwa ya akili ambayo yanafanyika kama vichaa. Nasikia mnaita vichaa, wale waliochanganyikiwa sinaita ugonjwa wa akili. Sasa ugonjwa wa akili ni neno pana sana. Sawa eh? Kuna magonjwa ambayo yana namna yake, muonekano wake, tabia zake. Sasa mojawapo ya mwingine anaweza kapata habari mbaya hapa, mshtuko wake, kuna kitu kwenye ubongo asema ubongo kaamua kupotezea. Yaani sitaki kusikia nilichokisikia. Yaani kuna ile nimesikia mume wangu amezini na inaniuma tena amezini na mtu ambaye yani sitaki kuona. Sasa sitaki kusikia amezini. Lakini ubongo wangu unajua amezini na imekaa. Sasa matokeo ya hayo mawazo ni nini? Ndio hiyo sasa napotezeaje? Na kwenda na kunywa pombe, nasema maneno ya ajabu, naongea furaha, naonekana na furaha, nafanya kitu, kumbe ndani yangu na uchungu. Hata katika kufiwa kuna stages mbalimbali. Kila jambo, ndio maana nimesema kuna wakati lazima uogelee, grieving. Kuna wakati lazima upitie uchungu, upitie na uchungu una mpaka wake. Hata uchungu kisayansi na kitaalamu, kwa sababu wanadamu wamejifunza kwa wanadamu, ndio maana wakatupa haya masomo, tukapata hii elimu. Kila kitu kina mpaka. Ndio ukipitisha mpaka umeshindwa kukopa, kuchukuliana. Kwa hiyo sasa huyo amepata mshtuko, alafu sasa anapotezea, anakuwa faraja kwa wengine. Kishazika ameondoka, sasa ndo anaanza kuumwa, ndo anaanza kuprocess. Hivi kumbe ni kweli, hivi kumbe ni hivi. Naelewa eh? Hiyo ni changamoto. Kuna kitu anakuwa amekiruka hapo. Tuko pamoja? Ni changamoto, si kitu cha kawaida sana, lakini lazima baada hapo atarudi kule kule ambapo alikuwa na anatoka. Ni masuala ya kisaikolojia hayo. Sasa ni kitaalam nikisema kwa namna utashindwa, lakini kuna tabia ubongo una dissociate. Unapotezea ile reality, ule ukweli wa jambo lilotokea, ndio unakwenda katika hali hiyo. Kwa lazima atarudi. Asiporudi hapo, yani asipokuwa na hicho, ina maana ana changamoto pia. Kwa sababu Hatukuzungumza leo mambo mengi, tumezungumza tu leo mawazo kwa sababu niliwaza tuna vitu vingi. Lakini mojawapo ya afya ya akili nilisema pale kuna kuendana. Yaani lazima kama wakati wa huzuni kuna process ya kuhuzunika na lazima ipite. Na uwezekani wakati wa furaha ukawa na huzuni. Kuna machozi ya furaha, analia kwa kufurahi. Na unaona tena ninavyo machozi hapa yanatiririka lakini katika furaha. Kwa hiyo pia kama labda anatia wenzake moyo lakini usoni anaonekana yuko down. Yuko kwamba kwenye ile huzuni analia. Kuna machozi yanayotokea ndani. Hiyo ni sawa. Lakini kama yuko excited, yani utaambiwa kabisa umemuua mmeo. Kamuua mtoto wake, atafute nani. Lakini atarudi pale pale tu alipokimbia, yani itarudi. Na ndio maana lazima katika jambo linapotokea uweze kureact na ile jambo kwa wakati ule ili ukitoka uweze kutoka. Umenielewa dada? Umenielewa elewa? Inategemea sasa kama ipo wenye utaalamu huo. Maana ukaanza kumwambia lia lia, anasema Yesu alisema tutakufa na mme wangu nimeridhika amekufa. Simeelewa eh? Yeah. Sio vizuri pia kumpandikiza mtu hisia. Huwezi kumpandikiza, sio kitu kizuri. Unaweza ukamvuruga kabisa. Wakati mwingine mwache aende nazo, simtazika mtanini, atarudi na mambo yataenda sawa. Ingawa kuna haja sa baada ya tukio kuona hali inaendaje. Hata yule anayelia kupitiliza mpaka anagalagala, kuna wakati inabidi mtafute pa kumweka eh? Na kuna wengine mpaka inashindikana kupelekwa kuzika, si ndio? Anazimia kila saa, anazimia. Utamweka tena kwenye hilo fukuto, kwenye hilo jua, si mwisho atakufa na yeye. Kwa hiyo yani kila tunasema mazingira, situation, kila kitu kinaendana na mazingira. Karibu.
Kwamba wale mnaotoa maswali ama kutoa comments, ujue mkutano wetu ni center ya mataifa mengine, injili isimame, kamera iweze kuchukua kwa ajili ya faida ya ulimwengu. Kama nimeeleweka?
Mimi nina swali kwamba kwa nini mara nyingi wanaume wanapofiwa hawalii sawa na wanawake?
Sasa unajua swali zuri, ila umenitoa tulipo. Hapo tutazungumza personality, haiba na maumbile. Sawa eh? Hapo ni masuala ya haiba na maumbile. Kwa kuna maumbile ambayo wanaume wanayo tofauti na wanawake. Alafu pia kuna wanaume wachache wanakuwa kama mama zao na kuna wanawake wachache wanakuwa kama baba zao. Kwa hiyo ni tutatoka sana nje ya hapa. Lakini ni masuala ya pesa yote na maumbile. Na sio kwamba hawalii, ila wana namna yao ya kulia. Wana namna yao ya kulia, wana sehemu zao za kulia. Kwa sababu gani? Dunia pia, asili, jamii, toka mdogo anaambiwa we mwanaume. Baba amezaa mama, we mwanaume nyumbani. Toka kana miaka, mwanaume alii, mwanaume afanyi nini? Nakumbuka tamaduni nyingine akienda akikeketwa, si wanakeketwa, wanatairiwa bila ya sindano, bila wakati si kitu kizuri kumweka mtu kwa sababu anaambiwa ni wanaume. Yaani wanaume wao wakuchukulia na mambo. Na ndio maana sasa hivi sasa wanaume pia wanaongoza kwa changamoto ya afya ya akili na kujiua na kuua. Kwa sababu sasa anabeba fini ambayo mimi mwanaume. Kwa hiyo kuna masuala ya kihaiba, personality, kuna masuala ya maumbile, kuna masuala ya jamii, culture inachukuliaje hapo. Ndio maana ukikuta yeye analia anasema kama mama yake. Na yule binti pia aliyoko imara akaongea anasema kama baba yake. Baba tuishie tu hapo. Asante, mimi nimemaliza. Niliaga kwa sababu sikujua kuna maswali, tulikuwa tunaenda pamoja, sikujua kuna maswali juu ya topic ya leo, lakini naona yamekuwepo nje ya leo pia na yamenifurahisha.
Sasa sijui coordinator ni nani? Coordinator wa nani ni kabla sijakaa. Natamani kupata idea. Si mko mnakutana hapa usiku? Mko pamoja eh? Sasa nawaza sana si kesho niongee, naogopa kuongea kitu kilichozoeleka au kipi. Natamani nijue, je, wanawake wajasiriamali ni wangapi? Je, kesho mngependa kujifunza afya ya akili na ujasiriamali? Ama viwili tu, afya ya akili na ujasiriamali, au changamoto.